Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, "Je, ni halali mtu kumwacha mke kwa kila sababu?" Akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Akawaambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha isipokuwa kwa sababu ya uasherati akaoa mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matoashi waliozaliwa hali hiyo tangu tumboni mwa mama zao. Tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi. Tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Neno la Bwana.
Ndugu na rafiki na mpendwa ya kiroho Padre Evaristo, dada wapendwa masista wa Teresina, katekista Fratello Vadasto, viongozi wa parokia na Wakristo wote kutoka kila kigango cha parokia yetu, hata wale ambao sahihi yupo, lakini kwa kiroho sisi zote leo tupo hapa, na wale Wakristo wanatusikiliza kwa njia ya network ya YouTube ya ofisi ya communication ya jimbo la Iringa. Tumsifu Yesu Kristo. Sehemu ya kwanza ya hotuba yangu si mafundisho. Sehemu ya kwanza ya hotuba yangu ni kushika ile lulu ni ndani ya roho yangu, na lulu ninayo ndani ya roho yangu ningetaka kuwaonyesha ni raha na furaha ya kuwa padre, furaha kubwa ya kuwajibu kwa